Hiyo ni nini jamani? Vinapatikana vyote vizuri. Okay, sawa. Sasa nataka niende upande mzuri sasa wa biashara. Mwembe zako biashara. Kwa nini wewe uko hapa?
Biashara.
Okay. BF Suma unapoanza unakuwa mwanachama. Kuwa mwanachama maana yake unatoa mtaji kidogo sana. Okay, ambao unaanza nao. Ukipata huo mtaji unaanza nao biashara pale, unapewa namba yako ya mwanachama. Okay? Nani anaweza kaniambia mtaji unaweza ukawa shilingi ngapi kwa mtu mgeni? Kwa biashara ile ambayo nimeelezea jinsi ilivyo, mtaji unaweza ukawa shilingi ngapi? Otea basi mama. Nikupe zawadi yako hapa sasa hivi hapa, usiombe kukutwa. Mama anasema 50,000. Ehe. 200,000 jamani. Ehe, mama bana. 500,000 ehe.
300,000.
300,000 jamani we.
Wengine huko.
Ehe. 500,000 ehe. Wewe mzee.
Kuna huyu dada.
Ya, wewe. Mama.
Ah,
Kama 150,000 hivi.
150,000. Safi, umetisha sana. Sasa jamani, huku BF Suma unapotaka kuanza una mtaji wa kwanza ni 141,000, sio hivyo? Okay? Huu ni mtaji wa kwanza. Mtaji wa pili ni 181,000. Okay? Mtaji wa tatu ni 281,000. Mtaji wa nne ni 481,000. Sawa? Hizi ni mitaji ambayo unaanza biashara. Okay? Mitaji hii hapa, unapoanza tu biashara unapewa namba ya wanachama kama ya M-Pesa. Unafahamu namba ya M-Pesa ile? Namba ya wanachama. Namba hii inakusaidia nini? Inakusaidia unapewa hii namba ndio unayotumia kununulia bidhaa yote. Inajulikana kwamba wewe ndio mwenye hiyo biashara. Maana na hii namba ukiwa nayo unaenda kununua bidhaa kwa bei ya jumla. Okay? Na ukauza ukamuuzia mtu mwingine kwa bei ya rejareja. Faida moja ni kubwa zaidi kwamba unaweza kununua mwenyewe kwa bei ya jumla tu na ukatumia wewe mwenyewe, au ukanunua kwa bei ya jumla ukamuuzia mtu mwingine ambaye anahitaji. Sio, nipata point yangu. Hiyo faida namba moja. Faida ya pili ni kwamba una haki ya kumshirikisha mwingine. Sawa? Kumshirikisha mwingine. Hichi ni kitu kikubwa sana. Maana yake sio watu wote ambao wanataka kununua bidhaa. Kuna wengine wanataka kufanya biashara kama wewe unachokifanya. Sio hivyo? Katika biashara za kawaida, wewe kama unauza nguo, afu akaja mtu anasema, "Sasa kwa hiyo mimi nataka unifundishe kuuza nguo." Utasema hivi, "Wewe biashara ya nguo ni ngumu wewe. Unafikiri utaweza wewe? Hii mwenyewe mimi hata siingizi faida yoyote. Hamna hela hii. Unapoteza hela zako tu bure." Umeona? Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu hata akiuza nguo nyingi kiasi gani, wewe uingizi chochote. Sio hivyo? Okay? Kwa hiyo inabidi ukimwona mjasiriamali yoyote anakufundisha wewe kufanya kitu, afu afaidiki na wewe, ujue anakupenda sana. Umenipata? Sasa katika mfumo wetu wa biashara huu una nafasi ya kushirikisha mtu mwingine na akafanya kama unachokifanya wewe. Akaanza yeye na yeye kwa mtaji yeyote kati ya yeye. Ila kitu kizuri kuhusu nini? Kuhusu biashara yetu ni kwamba hivi, huyu mtu anakuwa katika timu yako au network yako. Umenipata? Kampuni inakufahamu kwamba huyu yupo katika timu yako. Kwa hiyo itakulipa kwa manunuzi yake binafsi, kwa matumizi yake na manunuzi yake kwa kuwauzia watu wengine ambao ni wahitaji. Okay? Wewe utalipwa kwa anachokifanya yeye. Mwambie mwenzako basi haishii hapo.
Ishie hapo.
Huyu mtu na yeye anaweza akashare na mtu mwingine. Umenipata? Kwa sababu biashara yetu haina maduka, sio nini, haina hayo. Anayeanza mwingine yeyote pale utalipwa vile vile kwa chochote anachokifanya. Umenipata? Kwa hiyo katika mfumo wetu wa biashara unaweza kuingiza pesa nyingi vile vile kwa kuwasaidia watu wengine kumiliki biashara zao wao wenyewe za BF Suma na kufanya vizuri hizo biashara. Kwa mtu wako katika timu yako akifanikiwa kwenye chochote, aidha akauza akapata mteja, akapata mtu wa kuanza biashara, akafanikiwa akauza Kongo, Kigali, wapi, akiuza popote pale alipo, wewe utaingiza hela zaidi. Kwa hiyo una uhakika unataka afanikiwe zaidi. Ndio huku BF Suma huko ukimwona mtu anaingiza hela nyingi, ujue kawasaidia watu wengi wanaingiza hela. Unaelewa jamani? Okay, sawa. Kwa hiyo ni haki ya ngapi? Haki ya ngapi? Haki ya pili. Haki ya tatu unayoipata ni kwamba BF Suma inakupa nafasi ya kusafiri. Kwa muda wa kusafiri.
Safari.
Okay, safiri. Maana yake wewe unapokuwa tu mwanachama wa BF Suma, maana yake sasa kuna vigezo ambavyo ukivifikisha una uwezo wa kusafiri vile vile. Unipata kwa mfano hapa humu ndani mimi ambaye ndio nimesafiri, umenipata? Ehe. Alafu kuna jamaa pale, yule jamaa yule pale mweupe mweupe yule mshikaji. Wewe jamaa simama basi nikuone. Huyu naye ndo anasafiri mwaka 2023 hapa. Anasafiri, umeona? Kwa hiyo huyu naye mwaka 2023 maana yake atakuwa kwenye ile ndege ambayo tunasafiri. Huyu hapo Zakaria. Unipata? Lakini huyu tayari kasha qualify. Ana safari. Mama hapa naona ana nafasi kubwa naye kusafiri. Mama njoo simame hapa. Nikusimamishe kwa imani. Unipata? Kwa mama naye huyu hapa ana nafasi kubwa sana ya kusafiri na yeye. Okay? Kitu kizuri kuhusu safari ni nini? Watu wengi Wanakuwa dunia yao sio kubwa sana kwa sababu hawajaona sehemu nyingine ya dunia. Kwa mfano mimi binafsi mara ya kwanza kwenda Dubai nikagundua kwamba sasa kumbe sisi tuna mfugale tu na ile nyingine, kumbe kule kuna madaraja mengi. Kumbe kuna dunia nyingine ambayo kuna madaraja mengi. Umeona? Alafu vile unaenda kwamba kumbe magari yenyewe haya marange, huko range ni special. Kule ni mengi. Kwa hiyo unapanua wigo wako wa kufikiria, unaona vitu vya watu wengine. Alafu kuna kitu kizuri ambacho nilikipata kule ambacho kizuri. Ni kwamba niko zangu kwenye hoteli yangu pale, alafu anakuja Mwarabu ananiambia, "Okay boss." Mwarabu ni boss, mimi boss. Kumbe bana boss. Kwa hiyo nikusafishie chumba. Mimi anasafisha tena Mwarabu. Sijaelewa hapo. Kwa hiyo ukikaa siku wiki moja ndio unazoea, kumbe kuna kitu kimoja ambacho akiangalia rangi ya mtu, akiangalia nanili moja, akiangalia chochote. Hicho kitu kinaitwa jamani?
Pesa.
Ni nafiki hiyo, haiangalii chochote, sio hivyo? Haya, mwingine ambaye ana nafasi kubwa ya kusafiri ni mama pale. Mama simama, njooni wote basi hapa mbele. Nasimama hapa mbele. Mama hapa simama nawe hapa, mama na wewe mzee baba njoo. Wewe hapo simama brother, una nafasi kubwa ya kusafiri kabisa. Nipata. Huyu hapa kaisha safiri tayari, sawa? Huyu hapa kaisha, ndio mimi nimesha safiri tayari. Huyu anaenda tayari kaisha qualify. Huyu ana qualify, huyu ana qualify na huyu ana qualify. Nipata. Kwa hiyo hawa wote wana nafasi kubwa ya kusafiri. Ukisafari ni nzuri kwa sababu zinasaidia. Najua. Wewe brother umeshapanda ndege? Sijawahi. Umeona hajawahi kupanda ndege. Mama tayari?
Tayari.
Tayari. Mama tayari? Yes, sio kishua. Wewe mzee tayari? Mara moja ulijilipia mwenyewe sio hivyo? Kwa hiyo maana yake lakini umeshaenda nje ya nchi? Mama nje ya nchi? Basi kwa hiyo hao wote kwa hiyo passport mnazo lakini.
Tayari.
Wewe umeona na mama hana. Maana yake unajua kuna safari ya hapa nchini, alafu kuna safari ya nje ya nchi. Kwa hiyo ukimwona mtu anapanda hapa Dar es Salaam anaenda Terminal 3. Terminal 3 ile sasa ndio safari ya nje ya nchi ile. Maana yake unaenda nje ya Tanzania. Sasa zile safari kwa kweli ni nzuri, ukifika kule una expand uelewa wako, unafikiria zaidi, unashangaa. Lakini kuna wengine hapa unakuta kwenye makaburi ya kwenye familia kule ile mizimu inatetemeka kule kwa sababu hawataki kusafiri hawa watu. Unakuta mizimu inafunguka kule nini, vita vinatokea nyingi pale, baadaye anavunja laana za familia pale. Kuna wengine wameshaandikiwa kwamba huwezi kutoka nje ya Mwanza wewe. Kwa hawatokaji. Ingia Tanzania mtazunguka pote, lakini mtaishia Tanzania tu. Babu alishaga ongea zamani huko. Umeona? Kwa hiyo hiyo inawasaidia kuna jamani, hongereni sana.
Asante kiongozi.
Kwa sana. Nipata jamani. Yeah. Lakini kitu kingine ambacho unakipata hapa ni nini? Kitu kingine unapata nini? Gari. Mwambie mwenzako gari.
Gari.
BF Suma inatoa magari unalipata kila mwaka kwa watu wanaofanya vizuri. Kwa mfano sasa hivi tuna safari sherehe za magari ambao naomba nyinyi wote muwepo kwenye sherehe hiyo. Ni nawakaribisha kabisa. Tarehe 21, sawa? Mwezi wa 12 mwaka 2022. Mlimani City. Unalipata? Zipo sherehe za magari pale. Kwa hiyo ukija pale utaona watu wanachukua magari yao pale. Na mimi gari langu la kwanza nilipata mwaka 2020. Umeona? Nilipata mimi pamoja na rafiki zangu wengine wengi sana. Kwa hiyo mwaka huu nadhani kuna watu kama vile kama 12 13 ambao wanachukua magari. Kwa hiyo mna nafasi kubwa, magari yanapatikana yapo kwenye biashara, sawa? Okay, kitu kingine ni nini? Mwambie mwenzako nyumba. Nyumba. Sasa BF Suma safari hii tunaenda kukabidhi nyumba kwa mtu mmoja ambaye amepata nyumba. Okay, huyu mtu mimi nilipata nafasi ya kukutana naye mwaka 2017. Anaenda kupata nyumba pale ya shilingi milioni 450. Okay? Kwa hiyo atapewa hiyo nyumba na BF Suma. Kwa pale tutaona sasa siku hiyo tutaangalia. Okay? Kwa hiyo nyumba. Kwa maana yake unapoanza leo kufanya biashara na sisi, maana yake tegemea kwamba utaweza kusafiri, kupata gari, kupata nyumba. Lakini vile vile sasa unapoanza biashara na BF Suma sasa utapewa haki nyingine kubwa sana ambayo ya kuwauzia wengine na kuingiza faida. Sio umenipata? Hii ni haki ya kwanza. Ni kubwa vile vile. Maana yake wewe unapokuwa mwanachama wa BF Suma na namba yako wanachama baada ya kutoa hii hela, unajikuta wewe ukikutana na mtu mwingine anakuuliza bidhaa ile ya fungus na UTI ni muda mrefu ni shilingi ngapi ile? Unaambia ile ni shilingi 45,000. Ila unajua kabisa wewe kwenye kampuni ni shilingi 25,000. Umeona? Kwa hiyo sasa ile faida inayobakia ni faida yako wewe binafsi, maana yake utawauzia watu mauzo ya rejareja. Kwa hiyo kila bidhaa unayoiona hapa ni jumla na rejareja. Sasa ile rejareja ndio yako wewe binafsi. Kwa sababu wewe ni mwanachama unaweza kununua kwenye kampuni kwa bei ya jumla, kuuzia kwenye kwa rejareja. Hiyo ni faida nyingine kubwa. Kama mwenzako haishii hapo sasa.
Haishii hapo.
Sema basi haishii hapo jamani.
Haishii hapo.
Inakuja. Ingawa umemuuzia mtu au umetumia mwenyewe, Mwisho wa mwezi kampuni itakulipa 5% mpaka ngapi jamani? 28 ya ulichokifanya. Unipata? Hii ni bonus nyingine ambayo unaipata kwa ajili yako wewe mwenyewe. Maana yake kweli umenunua, umemuuzia mtu, umepata faida. Lakini mwisho wa mwezi kampuni itakulipa tena. Unipata? Kwa nini? Kwa sababu mfumo tunaotumia sio maduka ya jumla na rejareja, sio hivyo? Hakuna matangazo ya TV na redio.
Ndio.
Kwa hiyo tunamlipa mtu zaidi ya mara moja vile vile. Kwa sababu huyu mtu yeye anasambaza bidhaa, yeye huyo anaziongelea bidhaa. Kwa hiyo tunamlipa kama TV na redio, tunamlipa kama msambazaji vile vile. Jamani, tunaelewana?
Ndio.
Okay, tunaingia kwenye faida ya tatu. Ya ngapi? Ya tatu. Faida ya tatu maana yake huyu mtu anapotengeneza watu ambao wanakuwa viongozi, yani watu ambao wanajitegemea wenyewe, wanajisimamia, wanawini vitu, umenipata? Analipwa 5% ya chochote yule mtu anachokifanya, umenipata, yeye na watu wake. Umenipata? Hicho ni kitu kingine kabisa. Hiyo ni bonus nyingine ambayo ni nje kabisa na bonus hizi zote za kwanza. Lakini vile vile kuna bonus nyingine hapa ya nne ambapo watu wote wewe ambao umewashirikisha wewe, sawa? Unalipwa wale watu wote utakuja kulipwa asilimia sita point ngapi? 0.5 ya wanachokifanya. Umenipata point yangu eh? Hiyo ni bonus nyingine. Lakini sema basi haishii hapo basi jamani.
Haishii hapo.
Basi bonus nyingine ni kwamba utalipwa faida 3% ya kampuni kila mwezi itakuwa inachukuliwa inagawanyishwa kwa wanachama ambao wamefanya vizuri. Si umenipata point yangu? Kwa hiyo hizi ni aina tano za faida. Mara nyingi watu wengi wanaofanya biashara wanaingiza faida aina hii moja ambayo ni hapa ya kwanza ambayo ni mauzo ya rejareja. Mama hayupo eh? Maana ukichukua kuku wako pale ukienda kuwauzia umemaliza. Mayai umeuza umemaliza. Basi imeishia. Ulipo tena mwisho wa mwezi tena bonus nyingine. Lakini kitu kingine, mama hana uwezo wake wa kusaidia watu wengine kufanya anachokifanya yeye. Hawezi. Anatakiwa jitahidi wasiweze ili yeye pekee yake anawauzia tu. Umeelewa point yangu eh? Kwa mfumo huu wa biashara unakupa nafasi ya wewe sio tu kuwasaidia watu wengine kufanikiwa, lakini vile vile kujiongezea kipato kikubwa.
Kikubwa.
Jamani, tuko vizuri au tumeyumba?
Ndio.
Kama umeelewa sema ndio basi. Kama umeelewa sema ndio.
Ndio. Ndio.
Tofauti ya hivi vifurushi vitatu vya kwanza biashara ni nini? Katika hivi vifurushi vya kwanza biashara shilingi 81,000 kwenye kila kifurushi utapata nini? Kwanza unapata registration, unakuwa registered tayari, unapewa namba wanachama, utapewa kuna bidhaa za sample hapa unapewa. Sisi tunatumia kuna hii coffee inaitwa fresh coffee. Okay, hii unapewa kama 10 unakuwa nazo hizi sachet. Kwa hiyo ya kuonja wewe mwenyewe ili ujue uzuri wa bidhaa tulizonazo. Umenipata? Hii haina kafeni, kwa mtu yote anaweza kutumia. Kitu kingine hapa utapewa vifaa vya biashara. Kuna vifaa vya biashara kama vile hii inaitwa magazine. Okay, utapewa kitabu kama hichi na hivi. Unaona hii ni kitabu cha njano, hichi ni kitabu cha Kiingereza ambacho kinaelimisha kuhusu biashara. Lakini vile kuna kitabu hichi hapa cha Kiswahili ambacho kinaelimisha, unaweza kumuelimishia mtu wako mwenyewe. Lakini vile utapewa hichi kifaa. Hichi kinaelimisha zaidi kuhusu namna ya kufanya biashara, hichi matatizo ambayo tunayatibu, yametokea wapi, yameanzia wapi, kwa ipo kwa Kiswahili. Kwa mtu anaweza akasoma hii na akaelewa tu na akafanya biashara. Lakini vile tuna flash. Okay, flash inakusaidia wewe unapoenda nyumbani kwako unaweza ukaweka ukajielimisha mwenyewe. Kwa hiyo ile inakusaidia. Lakini baada ya hapo umeshakuwa mwanachama sasa tunaweza kukufundisha. Ipo hivi, huwezi kujua kila kitu mwanzo hadi mwisho. Kama mimi nataka niende zangu Kigoma hapa, afu nijue njia yote. Sometimes unaendesha ukifika sehemu unakuta bango limeonyesha kwamba huku ndio inaelekea Dodoma, unaenda. Ukifika Dodoma pale unasema huku unaelekea sijui wapi, unaenda. Unajikuta umefika Kigoma. Kwa hiyo huwezi kujua kila kitu kwenye semina moja jamani. Tunaelewana jamani eh?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimemaliza semina yangu, nipata. Kwa hiyo kama sijamalizia, nadhani kuna mama zangu wawili hapa, naomba wasimame hapa, labda waliopo hapa, mama yangu na mama yangu pale. Okay? Kwa sababu nimetumia muda vizuri kabisa, bado jua linawaka kabisa hapo. Okay? Ninajua kuna watu wanataka kufanya biashara hapa au kuanza biashara, lakini mama huyu na mama hapa Nataka nitoe pongezi kwa mama zangu hao. Wanafanya vizuri sana katika biashara, wamewasaidia watu wengi sana. Kwa wenyewe wametumia bidhaa zimewasaidia, lakini vile wamesaidia na watu wengi sana ambao kufanya biashara. Sasa najua wana hadithi zao. Kwa hiyo mama atoe hadithi yake, yeye alianzia wapi, ametokea wapi, kwa nini anafanya hii biashara, na mama vile vile atatoa story yake vile vile. Alafu baada ya hapo tutawaita watu ambao wanataka kufanya biashara. Jamani, tuko vizuri jamani?
Tupo vizuri.
Nikisema huyu mnasema wa wa wi wi.
Wa wi wa wi.
Wa wi wa. Umetisha sana jamani. Haya, mama karibu.
Wow, tumpigie makofi kiongozi jamani. BF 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 Winner!
Suma. Suma. Suma.
Sisi ni washindi.
Sisi ni washindi.
Winner!
Sisi ni washindi.
Amina. Jamani, kiongozi mkubwa sana ambaye tunamtegemea ndio huyu ambaye amefanya mambo makubwa haya. Hata sisi tunapokaa mahali hapa Kwa kweli tunaona Mungu jinsi alivyotenda kwa ajili yake. Huyu kijana ni kijana ambaye ana upendo, ana moyo wa uvumilivu, ana moyo wa kujitoa. Mimi ninavyojua, mtu akishajua kwamba yeye amepata na anaendelea kupata hela, watu wengine huwa hawaangalii, lakini sio kwa huyu kijana. Tunaendelea kumwombea Mungu ambariki. Sasa nisiseme maneno mengi, niseme tu mambo mafupi tu kuhusu mimi namna nilivyoweza kuingia kwenye biashara hii. Kwanza nitoe pongezi tena kwa kiongozi wangu mkubwa sana ambaye na yeye ndio amesababisha mimi kuonekana. Kiongozi wangu wa kwanza ni kiongozi Jose. Naomba usimame kiongozi Jose. Jamani, huyu baba, yani naomba Mungu na yeye aendelee kumlinda kwa sababu ana moyo wa upendo. Kama sisi wote hapa ambao tayari tumeshajiunga, huyu kaka halali usingizi, kwa sababu unampata mgonjwa hujui nini kinachoendelea, unampigia usiku saa 6, saa 7 umeshapigiwa simu, mtu ana shida na dawa, wewe kichwani hamna, ukifungua kwenye madaftari haya huelewi. Piga simu, kiongozi, hapa kuna hili na hili na hili, au unampigia mama Minga, kiongozi, hili na hili na hili, hawalali. Jamani, kiongozi Jesse, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na tunashukuru kwa huduma hiyo iendelee, kwa sababu kundi hili linaongezeka. Kiongozi wangu sasa ni Mrs. Mpeli Minga. Huyu mama naye Mungu ambariki sana, kwa sababu yeye aliweza kuambia watu watano sita kwamba jamani, kuna kitu mahali fulani, lakini mimi alinisahau. Lakini Mungu ni wa ajabu. Wale aliowaambia akaenda nao wakafanya semina, wameweza mimi nikakutana nao njiani, nikamuuliza, dada, mnatoka wapi? Akaniambia subiri kidogo, tufanye kikao kwanza, nitakueleza. Akanieleza, nikamsikiliza, akaniambia lakini Jumanne huyo mtu anayefundisha anakuja nyumbani kwangu. Nikamwambia mimi nakuja. Jumanne nikafika. Nilipofika kiongozi akaanza kuelezea, akaelezea. Nikamwambia jamani, mimi kwanza nina tatizo, mume wangu anaumwa. Kwa hiyo mimi ninaingia, hela sina, lakini nitazitafuta. Yaani sikurudi nyuma. Nikazitafuta hela, nikaingia kifurushi kikubwa. Mungu ni wa ajabu sana. Zile dawa zimemsaidia mume wangu 100%. Pigeni makofi. Mungu ameingilia kati kupitia hizi dawa. Kwa hiyo nikaona uponyaji. Lakini hiyo haitoshi. BF Suma ikanipa hela ya kutosha ule mwezi ule. Hilo halikutosha. Nikapewa zawadi ya nguo kwa sababu nilikuwa mtu ambaye nimeuza mauzo mengi kwa Afrika kwa huo mwezi. Kwa hiyo jamani, kuna kitu kizuri na kitu kizuri kula na ndugu yako. Namshukuru Mama Minga, sio mchoyo, ameweza kushirikisha watu wengi sana, lakini uelewa wetu kama kiongozi alivyokuwa anasema pale ni mdogo. Kwa hiyo tujitahidi kuendelea kueleza watu waweze kuelewa hiki kitu ni kizuri. Mimi ni mstaafu wa shirika la Posta, lakini na ni pensheni yangu ninayopata ni 166,000 kwa mwezi. Nimefanya miaka 33, miaka ya mtu mzima kabisa. Lakini BF Suma sasa hivi sijatimiza mwaka kamili. Huwezi amini, sasa hivi napata kuanzia 300,000, 300,000 na 400,000 nikifanya kazi. Nisipofanya kazi kabisa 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 nina 200,000 na zaidi. Sasa bado naona kwamba mimi sitawasumbua watoto wangu kwa sababu tayari natengeneza mfereji ambao mfereji hata nikikaa napigiwa simu, mama, tuna shida ya dawa hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo ni mfereji. Ninaomba nijitahidi, na mauzo ya rejareja ndio sisemi, hayo ndio pesa kweli kweli, na watu ni mlolongo hivi. Jamani, watu wana matatizo mengi sana.
Tuwaponye kwa jina la Yesu kupitia product za BF Suma. Karibuni sana. Asante. BF BF.
Suma. Suma.
Asante.
Asante sana.
Jamani, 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 jamani. BF.
Suma.
BF.
Suma.
Mimi kwanza naomba tumpigie makofi mama aliyetangulia. Mengi mengi
Yasiyoeleweka.
mengi yasiyoeleweka.
Eh.
Piga mengi.
Piga mengi.
Pia kuna makofi yetu yale ya Jakalanda.
Ehe. Sawa sawa.
Tumlishe mama yetu. Haya, Jakalanda.
Amina.
Jakalanda. Jakalanda. Jaka tatu. Jaka sita. Jaka sita. Magari, usafiri, mahela, kila kitu, pesa.
Mapesa. Kupona.
Pona. Haya jamani, mimi siko mbali sana na mwenzangu wala sitaongea sana, lakini cha kwanza ambacho nataka kusema kwanza, napenda kuwashukuru sana wageni wa leo ambao mmefika kwa mara ya kwanza. Naomba msimame tu, ambaye ni mgeni kabisa hajawahi kufika kuhudhuria hii nani. Hata kama ulifika lakini wewe ni mgeni bado hujajiunga. Wewe simama tu. Yaani wote tu wasimame, wale wengine wameondoka nafikiri. Mimi naomba tu kwamba niwapongeze, niseme asanteni sana. Kwanza cha msingi kabisa mwashukuru sana wale watu waliowaita. Kwa kweli naomba tuwapigie makofi yale ya jumla jumla. Asanteni sana na naomba mkae. Mimi nataka tu niwashuhudie kwa ufupi safari yangu ilivyoanza. Mimi safari yangu ilianza kwa kuonana na kiongozi wangu mkubwa ambaye nampenda sana, kijana wangu. Ambaye kijana wangu mpendwa sana anaitwa Joseph Mwakalebela. Naomba usimame kiongozi.
Wow!
Yaani kabla sijamjua kiongozi wetu mkubwa sana Harry Mwijage, sijamjua Zakaria. Yaani mimi sijui, nijua BF Suma kwanza kwenye kadi hii hapa. Kile kipeperushi kilikuwa wapi jamani? Nani ana kipeperushi? Hiki. Hiki hapa. Basi nilipokiona hiki, kwa nikajua BF Suma ni ya nani? Hii hapa ni ya Jose. Nikamwambia Jose, kwani wewe ndio huyu ndio mke wako? Kwa hiyo tu simjui Zakaria, simjui nani Mwijage, yani siwajui chochote. Nikamjua Zakaria, nani Joseph kwanza. Napenda kumshukuru sana kwa kunikutanisha na BF Suma. Mimi nilikutana na BF Suma kanisani kwetu Roman Katoliki Wazo Hill. Jose alikuja pale kwa ajili ya kufanya nini? Kujitambulisha kwenye kanisa letu kwamba anafanya hii kazi. Alikuja mpaka mwezi wa kwanza nafikiri, lakini mimi sikumuona. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, kumbe yuko pale anauza. Wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, paroko wetu siku moja, nakumbuka hii sauti mpaka leo inaniingia masikioni. Akasema, jamani, nimewaletea fursa, watu wanaumwa, watu wanafanya nini, wana changamoto, lakini hamtaki kuwasikiza watu wako hapo nje. Shauri yenu. Akasema hivyo. Sasa mimi kuna kitu kikaniingia masikioni tu. Nikasema ngoja nimfuate huyu kijana. Kutoka pale kumbe binti yangu naye amesikia. Akasema mama njoo, njoo msikiliza huyu. Na mimi nikasema nakuja. Ndio tukakutana na Jose kwa mara ya kwanza. Mimi nilikuwa na changamoto, mkono wangu ulikuwa na uvimbe. Ndio hasa kilichonileta hapa BF Suma. Unaona, basi nikamweleza Jose, Jose akasema mama, hii kitu inatibika. Sasa alikuwa na watu wengi wamemzonga. Kwa hiyo akasemaje? Akasema sasa siwezi kufanya nini? Kuongea sana na wewe mama, chukua kipeperushi hiki hiki. Chukua hiki alafu naomba namba yako. Akaandika namba yangu, Jose akaondoka. Na mimi nikaondoka. Akasema mama, tuwasiliane. Ilikuwa Jumapili. Akasema nitakupigia. Jumapili akupiga, Jumatatu akupiga, akapiga Jumanne. Nakumbuka mpaka leo. Jumanne ndo akanipigia, mama vipi tukaendelea? Akasema kwani wewe Jose unakaa wapi? Sasa mimi nakaa Manzese.
Yeah.
Basi nikamwambia mimi niko Wazo. Mama sehemu gani? Nikamwambia kwani huwezi kuja nyumbani kwangu? Akasema naweza nikaja mama, nielekeze. Kwa hiyo nikamwelekeza Jose. Kesho yake akaja. Mimi ndio kwanza sasa kuonana na Jose. Unaitwa nani? Kwanza nifikiri Mchaga, sikujua kama Mnyakyusa. Mimi simjui, ni Mnyakyusa mwenzangu tu. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu. Kwa hiyo mimi nifikiri, afu wewe Jose, hii kwa hiyo hapa ndio mke wako. Akasema mama hapana, hiki ni kipeperushi tu. Basi kwa hiyo tukaendelea pale. Mimi shida yangu hasa kuingia BF Suma nilitaka kununua dawa. Kwa sababu ya nini? Nijitibie. Jose akasema mama, dawa zipo. Akasema sasa mimi nataka ninunue. Akasema mama, dawa zina thamani ya kiasi gani? Ilikuwa hela nyingi kama 300,000 hivi. Na Nikasema sawa. Akasema mama, sasa kwani usijiunge? Nikamwambia mimi kujiunga hapana. Akasema kwa nini? Nikamwambia Jose, mimi nimefanya kazi TNC, nimefanya CJMB, nimefanya nini? Hapo sasa hivi nishakuwa mtu mzima, mimi siwezi. Akasema mama, kuna watu wazima, wewe mbona mdogo? Mama jiunge. Basi tumebishana na Jose pale muda.